Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili tatizo ambalo lilikuwa ni kubwa, hasa kwa wanafunzi kupata ujauzito shule ya msingi na sekondari. Na kwa kuwa tumekuwa tukipambana sana na kesi kwa wale wanaowapa ujauzito wanafunzi, na bahati mbaya sana kesi hizo ushahidi huo unaharibiwa, kati ya yule aliyesababisha ujauzito wanakwenda kupageni na yule aliyopewa ujauzito kwa kupeana aidha fedha ama mali ama kuacha kabisa kuharibu ushahidi. Lakini leo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameliona kuwanusuru hawa watoto baada ya kuwa amepata ujauzito arudi akaendelee na masomo, kwa sababu alikuwa na mawazo ya kuona kwamba na yeye ndoto zake afike mahali fulani, lakini anakatizwa na watu ambao hawakupenda afikie huko. Na kama tunavyofahamu kwenye utoro, mtoto asipokwenda shuleni kwa miezi mitatu mfululizo, yani siku 90, ni tosha kabisa kwamba anaondolewa kwenye mfumo kwamba yeye ni sehemu ya wanafunzi. Kwa hiyo anakuwa ni sehemu ya utoro, lakini anakuwa hayupo tena kwenye utaratibu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili na kuwanusuru hawa watoto, kwa sababu taifa la kesho tunategemea leo watoto wasome. Madarasa haya ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha bilioni 2 na milioni 460, tunakwenda kujenga madarasa 123, lakini bado kwenye hela, kwenye own source, yani makusanyo yetu, tunaendelea kuboresha miundombinu ya elimu. Tunakwenda kuboresha pia, tunapata madawati. Tunatarajia kuona wanafunzi hawa hawa wanakwenda kutumia vizuri samani zile ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kwetu, ili wananchi hawa wapunguziwe mzigo, lakini watoto wasome vizuri bila hadha yoyote. Kwa leo amekwenda kuliona na hilo zuri. Kwa kweli sisi kwa wilaya ya Magu na timu yangu ambayo nafanya nayo kazi kila siku, ambapo tumekuwa tukihangaika na kuwanusuru wanafunzi wanaopewa ujauzito na wanaoacha au kuachishwa masomo bila utaratibu, kuhakikisha kwamba tunawarudisha waweze kusoma. Leo Rais ameliona na amekwenda kupunguza mzigo mkubwa. Sasa hakimu wa kweli amepatikana, rais wetu mpendwa amekwenda kuona sasa watoto hawa wasome vizuri, wasiwe na wasiwasi, lakini hatutasita kwamba mtu amekwenda kusababisha ujauzito, hatutamwacha pia. Elimu ni kila jambo ambalo unaweza ukalifanya baadaye likakupa faida. Leo tunatarajia kuona wafanyabiashara wazuri ni wale waliosoma. Leo tunataka kuona wafugaji wazuri ni wale ambao wamesoma. Leo tunataka kuona mama mzuri wa kulea familia amepata elimu yake vizuri. Kwa hiyo elimu hii ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameona awanusuru watoto hawa shule ya msingi na sekondari wasome, hata kama bahati mbaya amepata ujauzito. Na hata awali wakati wa enzi za baba wa taifa aliweza kuyafanya haya. Kwa kweli rais wetu ana maono na ameona namna ya kuweza kusimamia na kuwanusuru watoto hawa. Sisi tumeona tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mapenzi makubwa na kwa kuliona hili kwamba Watanzania, watoto wa maskini, watoto wa aina yoyote ile, awe ni wa mkulima, awe wa mfugaji, awe wa mfanyabiashara, awe wa mtumishi kama sisi, ana haki ya kupata elimu sawa kama mtu mwingine. Wa serikali, sisi kwenye wilaya yetu ya Magu tumeweka utaratibu kwamba yoyote atakayempa ujauzito mwanafunzi, awe shule ya msingi awe sekondari, lazima sheria ifuate mkondo wake. Tutamchukua, tutampeleka kwenye maeneo ambayo yanahitajika ili ushahidi ukamilike, ikiwezekana afungwe, kwa sababu taratibu ziko pale pale. Huwezi kumkatiza mtoto masomo. Huyu mtoto ni mtoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamhudumia sisi. Tumejenga madarasa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ili mtoto huyu asome, alafu mtu katikati, sijui mwendesha bodaboda, sijui mtu mzima mahali fulani amepita, mfanyabiashara anakwenda kumrubuni mtoto akatizwe masomo. Sisi taratibu zetu ni kuhakikisha pamoja na maelekezo mazuri ya Mheshimiwa Rais, lakini bado tutahakikisha kwamba hakuna na ni marufuku mtu mzima au yoyote yule kwenda kumpa ujauzito mwanafunzi wakati yule tunamtegemea na ni mtoto wa Jamhuri. Wacha asome, apate elimu yake, apate madigrii, mtakutana uraiani akiwa na kazi yake na wewe una kazi yako.
Ndio litakuwa na afya, kwa sababu kuna watoto wengine wanakatisha ndoto zao, maana alishapanga labda atakuwa daktari, baada ya kupata ujauzito anarudishwa nyumbani. Kwa hiyo ile ndoto yake haitatimia.
Kwa uamuzi huu aliotoa ni mzuri na wataendelea kutimiza ndoto zao ili wafikie malengo walioyapanga.
Lakini kwa upande wenu ilikuwa inawapa changamoto zipi sasa mazingira ya wanafunzi kupewa ujauzito na mambo mengine, na unadhani uamuzi huu unaweza ukaleta suluhisho gani?
Suluhisho la uamuzi huu kwamba kwa kuwa sasa wanafunzi wale waliojifungua watarudi shuleni itakuwa ni bora, kwa maana kwamba sasa tutawahimiza na tutawajengea uwezo ili waweze kwenda sambamba na wenzao, na tutawaambia wale wengine ambao bado hawajapata ujauzito waendelee kuwa na tahadhari ili wasiweze kupata ujauzito kipindi cha shuleni, ili waweze kumaliza masomo yao bila ujauzito.
Kwanza nianze kwa kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa chama chetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa maono haya aliyoyaona ya kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwarudisha watoto hawa ambao wamepata ujauzito warudi wapate kile walichokuwa wamefikiria kukipata. Sababu tunaamini si kila anayepata ujauzito amesababisha yeye. Wengi wamesababishiwa, wengi wametengenezewa mazingira hayo. Kwa hiyo bado haki yake ya msingi ya kupata elimu inaendelea kubaki pale pale. Nasema kwa maono haya ni maono sahihi na yamekuja wakati sahihi. Vijana wengi wa Kitanzania wa kike walikuwa wanakosa haki yao ya msingi kwa sababu tu amepata ujauzito. Tunaamini kwamba kwa jambo hili vijana wengi wa Kitanzania hasa wale mabinti watapata nafasi nzuri ya kufikia maono waliokuwa nayo ya kufika pale ambapo walikuwa wanataka kuwa, ili maisha yao. Tunaamini kabisa kwamba elimu ndio kila kitu. Kwa maisha ya sasa, binti akiwa na elimu maisha yake yatakuwa mazuri zaidi, au yuko kijijini au yuko mjini, atakuwa na uwezo wa kuweza kupambana na hali halisi, hali yoyote ya mazingira ambayo atakutana nayo ukiwa na elimu, tofauti na ambaye hana elimu. Kwa hiyo kwa jambo hili tunaamini ni utekelezaji wa ilani ya chama chetu kuhakikisha kwamba watoto wote wa kike wanapata elimu sawa na watoto wa kiume.